Kwenye kila sekta tuna makampuni tena ya uhakika. Suma, Suma, SUMAJKT, yeah. Sekta ya ujenzi, uhandisi na ushauri, SUMAJKT Construction Company Limited.
Suma, Suma,
Mtazamaji, SUMAJKT TV leo imesafiri hadi mkoani Kilimanjaro, ambapo hapa tulipo ni chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka mkoani Kilimanjaro. Mkuu wa chuo cha usimamizi wa wanyamapori ameipongeza SUMAJKT kanda ya kaskazini kwa namna wanavyotekeleza baadhi ya miradi hapa chuoni kwa kuzingatia ubora na kwa wakati.
Jina langu ni Profesa Jafari Kideghesho, ni mkuu wa chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka. Tumekuwa na ushirikiano na SUMAJKT, ni mwaka wa tatu sasa tangu tumeanza kushirikiana nao. Kwa kweli wametufanyia kazi kubwa sana, majengo kama haya unayoyaona, wametujengea jengo la hostel kwa bei ambayo sisi tunasema kwamba ni bei rafiki, lakini ubora wa kazi yao kwa kweli umekuwa ni wamefanya kazi nzuri sana. Lakini zaidi ya majengo haya ya hostel, kwa sasa hivi wanaendelea na ujenzi wa jengo la mafunzo la ghorofa tatu, na ni jengo la kisasa kabisa ambalo tunategemea kwamba mwezi Novemba litakuwa limekamilika na litazinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa kilele cha miaka 60 tangu chuo hiki kilipoanzishwa. Lakini mbali na majengo hayo, SUMAJKT wamefanya ukarabati wa majengo yetu yaliyokuwa yamechoka na wamejenga ukuta wa chuo kiasi cha mita kama 400, na tuna eneo linaloitwa kwa kuchinja study area, ni eneo la mafunzo kwa vitendo katika wilaya Babati. SUMAJKT pia wamefanya kazi nzuri kule, wametujengea vyoo vya kisasa na tunategemea kwamba huko tunapoendelea tutawatumia SUMAJKT kwa sababu kwa kweli wameonyesha kazi nzuri, inamalizika kwa wakati lakini kwa ubora unaotakiwa. Mimi ningewashauri watu kwamba waende SUMAJKT, miradi yao wawape SUMAJKT. Na si hilo tu, lakini kwa mfano wakati wanajenga hili jengo la hosteli, tumepata watu wengi sana, wenzetu wengi sana wamekuja huku wakiwa wanauliza, na tulirecommend kwamba wachukue nani SUMAJKT kwa sababu wanafanya kazi nzuri, na ukiwa na SUMAJKT huwezi ukajuta.
Jina naitwa Profesa Wahab Kiparo, ni naibu mkuu wa chuo fedha, utawala na mipango. Kwa experience yetu kufanya kazi na SUMAJKT, tumeona ufanisi katika kazi zao. Kwa mradi unaoendelea sasa hivi, wao walipewa kusanifu mchoro pamoja na ujenzi. Kwa miradi iliyopita nao vile vile waliweza kusanifu na kuweza kufuata mchoro ulivyokuwa na majengo yamekuja kama yalivyokuwa. Hapakuwa na variation kubwa, pamoja na kwamba tunajua user huwa wanabadilika badilika, lakini kwa kazi iliyofanyika na SUMAJKT wameweza kukamilisha kama ilivyokuwa imepangwa mwanzo. Kwa na sisi chuo chetu, kumbuka ni kwamba ni chuo ambacho kina sajili wanafunzi kutoka mataifa mbalimbali na wanakuwa na mahitaji mbalimbali. Kwa ujenzi wa Suma tumeweza ku accommodate zile need zote ambazo zinahitajika na wanafunzi wetu. Sisi ni chuo mahiri hapa East Africa, Central na Southern, na tunacho cheti cha kuonyesha umahiri katika usimamizi wa wanyamapori na utalii wa wanyamapori. Kwa hiyo kwa kufanya kazi na Suma tumeweza kuendelea kuwa ni chuo mahiri katika eneo hili kwenye ufundishaji, infrastructure, Pamoja na consultants ambazo zinafanyika mbalimbali kwenye upande wa wanyamapori na utalii wa wanyamapori. SUMA ni kikosi ambacho kimekamilika, ni jeshi lina wataalamu mbalimbali. Wengi tunafikiri jeshi ni kushika bunduki, lakini SUMA wameweza kuonyesha kwamba kuna utaalamu mwingi, yani ni community iliyokamilika. Kwa hiyo kuna uzalendo mkubwa sana katika jeshi na tunategemea katika kazi zao zinafanyika kizalendo. Kwa hiyo tunawashauri taasisi za serikali, wananchi binafsi, mashirika ya private waweze kuwatumia SUMA ni katika kujenga nchi na vile vile kuongezea uwezo taasisi za serikali na kuweza kutap ile dhana ya uzalendo katika jeshi letu.
Naye meneja wa SUMA JKT Ujenzi kanda ya Kaskazini, Mhandisi Luteni Kanali Daudi Zengo, anaeleza namna wanavyotekeleza mradi wa jengo la hosteli ya wanafunzi pamoja na jengo la mafunzo katika chuo hiki.
Majina naitwa Luteni Kanali Daudi Mabara Zengo, meneja wa SUMA JKT Ujenzi kanda ya Kaskazini. Hapa tulipo ni chuo cha wanyamapori Mweka, na nyuma yangu jengo hili tunaloona nyuma ni jengo la hostel ya wanafunzi wa chuo cha wanyamapori Mweka ambalo lilijengwa na SUMA JKT. Jengo hili lilisanifiwa na SUMA JKT kitengo cha usanifu majengo, na tukatekeleza SUMA JKT kanda ya Kaskazini kulijenga. Jengo hili ni la thamani ya shilingi bilioni 2.48 gharama yake, na tumetekeleza kwa muda wa miezi 18, kwa maana kwamba mwaka wa fedha 2021 ndio tulikuwa tumekamilisha. Na hili jengo linaweza kuchukua wanafunzi takriban 100 kwa mara moja. Kuna chini, kuna floor ya chini ya kwanza na ya pili. Chini wanakaa VIP na juu wanakaa wanafunzi wa kawaida. Chini lina vyoo self contained. Kwenye chumba cha mwanafunzi kuna choo ambayo inatumiwa sasa na VIP. Halafu na juu kuna sehemu ya washroom, wanafunzi wanaenda sehemu hiyo. Na kwa kweli jengo hili tumelijenga kwa muda mfupi, na mkuu wa chuo amependa sana kazi zetu, na baada ya kumaliza jengo hili basi akaamua kutupa jengo jingine, jengo la training block ambalo vile vile limesanifiwa na SUMA JKT kitengo cha usanifu majengo na linatekelezwa na SUMA JKT kanda ya Kaskazini. Jengo hili ni la ghorofa mbili, kuna ground floor, first na second, na lina sehemu za kama theater kwa ajili ya kufundishia wanafunzi na maliwato na ofisi kwa juu. Chini linaweza kuchukua wanafunzi 500 kwa mara moja. Kuna wing ya kulia na kushoto, mtaiona mkinani, na kwa juu vile vile inachukua wanafunzi kama 120 floor ya kwanza. Alafu kuna sehemu ya maktaba, kuna sehemu ya computer room, na juu kabisa floor ya pili kule ndio kuna ofisi za wakufunzi kule, alafu na maktaba na computer room upande wa juu. Jengo hili na thamani yake ni bilioni 3.799 gharama yake kulijenga, na mkataba wake ni miezi 15, kwa maana kwamba tulianza tarehe 1 Juni natarajia mwaka jana, na tunatarajia kukabidhi tarehe mwisho wa mwezi wa 10, hiyo limeshakamilika.
Kwa majina naitwa Sergeant Clement Sima, ni site foreman kutoka SUMA JKT, ndio msimamizi mkuu wa mradi wa ujenzi wa jengo katika chuo cha wanyamapori Mweka. Jengo hili tulikabidhiwa mwaka jana mwezi wa 6, ambako tulianza ujenzi rasmi na tunategemea kulikamilisha mwezi wa 10, tarehe 30 mwezi wa 10. Kama unavyoona jengo hili tunalijenga kwa kiwango kinachotakiwa na tunatarajia kulikabidhi. Tunakimbizana na muda kama unavyoona sasa hivi hapa tunakimbiza ili tuweze kukabidhi kwa wakati ambao unatakiwa.
Kwa majina naitwa Baraka Samson Luchebela, ni wanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo cha uhifadhi wa wanyamapori Mweka. Tunashukuru sana SUMA JKT kwa nguvu ambayo mnaifanya katika chuo chetu. Mmetusaidia kutuwekea uzio, na katika kitu ambacho chuo cha wanyamapori tulikuwa tuna tatizo ilikuwa ni swala La wimbi la wizi katika chuo chetu. Kwa uwepo wa uzio utatusaidia na umesaidia kupunguza wimbi la wizi katika chuo chetu, lakini pia imesaidia kupunguza wimbi la wanafunzi wengi kutegemea kuishi nje ya chuo kwa sababu kulikuwa na uhaba wa vyumba kwa ajili ya wanafunzi.
Mtazamaji, tumeona kazi nzuri zinazotekelezwa na SUMAJKT Ujenzi kanda ya Kaskazini katika chuo hiki cha usimamizi wa wanyamapori Mweka mkoani Kilimanjaro, ambapo ni jengo la hosteli ya wanafunzi pamoja na jengo la mafunzo. Kutoka hapa Mweka mkoani Kilimanjaro, naitwa Sajini Pomi sana pamoja na Koplo Steven Mapunda tulioshirikiana kukuletea kipindi hiki. Endelea kufuatilia matukio na vipindi mbalimbali kupitia SUMAJKT TV pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Hadi wakati mwingine, asante.